Has the
Kazi nitabaki aje? Mheshimiwa akaniuliza, wewe unapanga aje? Mimi nikaambia mheshimiwa hivi, if at all huyu mtu atapelekwa pale kotini na apelekwe 14 days, kama atakataa, unajua mimi atakataa, kama atakataa apelekwe 14 ama apelekwe venye kunaendanga. Nikauliza mheshimiwa, kuna kuanga na nafasi ya mtu mkae chini muelewane? Mheshimiwa akaniambia kuna kuanga naye, koti inapeananga nafasi ya mkae chini muelewane. So nikaambia mheshimiwa, mimi ile mahali penye itafika tukae chini tuelewane na huyu jamaa after amefikishwa kotini, mimi naona kama nitachukua the offer ya pesa. So kindly Benson, I did not tell you that mheshimiwa told me. I am the one who told mheshimiwa that. Mheshimiwa akaniambia wafuate mkono wa sheria. So please, that was how it happened. Thank you.
Your Honor, I'm
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ambayo iko sawa na hii kitu. Umesikia kila kitu James amesema. So wewe unasema number one, I'm proving this guy wrong with this, this and this and this. Let me direct you. Go ahead. Chukua bench haraka haraka.
Okay,
Hatukeshi hapa.
nilikuwa nimesema allegation ya 70,000 is a total lie.
Kabisa, I know you are bringing attention.
That was a police from Central Police Station alikuwa
Wataungana pamoja.
Waungane, how does it affect me?
Second, the reason why nani alikuwa anafanya things behind our back is because alitaka kulipwa 300,000, which ameruka ajaongelelea 300,000, akakataa, akaambia akina Peter anataka 1 million. Unaona? Hata alituambia
Uko na ngoja, ngoja, uko na video zote. By the way, kuna ngoja kidogo kabla aendelee. Rudisha nani kwa box. Rudisha James Kiarie, there's something we forgot to ask him. Usisahau ile kitu kwa unaongea. Rudisha nani kwa kizimba. James Kiarie arejeshwa hapo kwa kizimba. Thank you very much. James M, huwezi chukua 300. Hebu clarify hapo haraka haraka.
Thank you, Your Honor. So hapa kwa 1M ilikuwa nimeambiwa na kina Wachira na DCIO, wakaniambia hivi, wakaniambia hii deal because huyu jamaa ataenda ashikwe, akishashikwa wewe James utarudi baadaye utabaki na nini? Nikamwambia by the way, hata akishikwa at the end of the day sitabaki na kitu, lakini mimi na Benson kuna shughuli tuko nayo na tunataka kuanzisha kitu organization ya kuregister, tuanze movement ya kufight mambo ya sodomy. DCIO akaniambia hapana, at the end of the day bora pesa inatoka, hii shughuli lazima tukule pesa. Nikamwambia less wanipatie 1M, mimi siwezi taka kushuka. And this case lazima kama atafikishwa pale juu kotini aitwe mara ya, I think niliambiwa aitwe mara ya kwanza, sijui na ya pili, sijui aende 14 days. Kuna kitu nilikuwa naelezewa about 14 days, apelekwe 14 days arudi, alafu sasa koti inaambiaga watu mnaweza ongea. Koti inapeaga mtu nafasi ya kuongea, muongee msikizane. So mimi nikamwambia not less than 1M. Thank you.
Ulikubali kwamba not less than 1M. So that is yes. Haya, rudisha huyu kwa kizimba. Na nikuulize kabla hujashuka kwa kizimba. What do you do in life?
Right now I don't do anything. Nafanya kazi ya squad, nikipata squad ya tuktuk, nikipata vibarua barua nafanyanga hizo tu.
Thank you, very important. Haya, weka huyu kwa nini? DCIO kwa nini? Kwa kizimba. Weka kwa kizimba. Okay. DCIO unaenda kupiga simu is not important. Hii itakuokoa. Upigie hata upigie Ruto, hii leo imekukaranga. Upige hata upigie nani.
Mang'eli manou pio, manou. Ilo kona mang'eli ona ala membo amekalita makotini makoti broker membo amenyi na moa. Okay, DCIO. DCIO. DCIO.
Pole, nilikuwa naongea na nimemute. I was transferring some audios to my other phone June iko kwa hii simu yenye iko live.
Okay, sawa sawa. Sasa mimi nataka kuuliza swali moja kabla tuendelee. What do you do for living apart from sasa hii mambo ya TikTok? Juu James ameniambia anangojaga squad na mtu wa matuktuk na nini. Wewe unafanya kazi gani?
Mi hufanya kahaya na Uber.
Okay. Naona nyumba ya kukaa.
Na mi nafanya mambo ya music nini hivyo. Nafanya tu mambo zangu.
Okay. Okay, sawa sawa. Okay. Haya. Anzia pale James pale imefika. Tumeuliza James habari ya milioni 1 na amekubali. Okay, tuendelee.
Aya, sasa amekubali sijui 1 million ile alikuwa anapewa na Peter, sio ati yenye tulimwambia. Kuna 300,000 yenye alikuwa offered na Peter, huyo Peter K ampatie 300,000 aachane na hii story atupilie mbali. Na yeye akawaambia hapana, sichukui 300,000 mjaze ikuwe 1 million. This is why vile nilikuja ground akaona ni kama namharibia mboka. Naelewa? So wakati aliona niko ground na namharibia mboka na nimepanga na watu wanipatie Peter, akaenda behind our back pale police station akaenda aseme wa occupy garage ya Gachoka na polisi, ndio Gachoka asipeane information mahali Peter yuko. I hope unapata mpaka hapo, judge.
Wanjela safi kabisa.
Yes. Kwa hivyo alijaribu kuinterfere na ile plan yenye tulikuwa nayo that Gachoka atupatie Peter na yeye tumuondoe kwa kesi. That was the deal. Sasa venye alisikia hivyo, wakati tulimtuma kwa hiyo aende angalie data kama imetoka na ni officer ndiye alimtuma, by the way. Officer ndiye alimtuma. Wakati alienda pale akaenda akafanya shughuli zingine behind our back, which hatukuwa tu occupy garage ya Gachoka because aende anatupatia Peter kwenye ako. So yeye akaenda aka occupy nini behind our back ndio Gachoka asipeane information. That is number one. And then number two, wakati tuliingia kwa gari sasa hapo tukaongea na kina Cindy bla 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 bla.
Wewe mi sikuwa.
Hizo tukiwa kwa gari sasa after ametoka.
Wewe sikuwa. Nipatiwe time pia nijiongelele, sikuwa hapo.
Sawa. Au kukua Cindy kwa hizo story, but jana si tulikuwa wote.
Ngoja order. Cindy uko hapo nyuma? Ngoja kidogo. Cindy uko hapo? Cindy, mimi sijui tena Cindy, naitaka Cindy.
Yes.
Wacha waelezee basi hiyo story.
Ngoja, ni wewe unaeleza. Cindy uko hapo nyuma?
Yeah, hata nataka kulala mimi.
Mbona hapa palaliki? Hapalaliki. Tulia kabisa. No, umesikia? Kidogo ya palaliki. Chukua microphone moja kwa moja DCIO.
Anasema
Mimi nitalala, chukua mic.
DCIO chukua microphone moja kwa moja. Hapalaliki.
sasa the reason why hizi vitu zote zinatoka, nasema mbele ya Mungu, is because nani alijua tunaenda kushika Peter kabisa. Hata mumeona info nini messages zangu na mtu mwenye alikuwa anaenda kutuonyesha Peter, na hata niko na conversation yangu mimi na Gachoka, mimi mwenyewe na Gachoka tukiongea jana, akiniambia sawa, niko tayari kufanya hivyo, lakini mtanitoa kwa kesi. That was the deal. Hakukuwa na deal ya 300K. That was the deal. Sasa wakati huyu mtu ameona Gachoka anamtoa Peter kabisa huku Eli, mboka yake inapotea, ndio akaanza kufanya vitu behind our back, kwenda kutuma watu kwa Gachoka, alafu ingine tena kwenda kunini kusema ati sijui 70,000 sijui what. I have the recordings of everything. So nani James is lying, and I have even the recording ya conversation yangu na Sam akiniambia about 70K bado. So James was trying to tamper with evidence, everything tunapanga, anaenda anaambiana. Ndio maana imekuwa ngumu sana kushika huyo Peter.
Cheza recording, cheza recording,
Yeye ni msaliti. Yeye ni msaliti na ndio victim.
unajirepeat, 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 unajirepeat.
Anataka do. Anataka do instead of justice.
In my court waga naenda na evidence, na kila evidence unatuambia hii ni ya kitu fulani.
Sawa. Wacha nicheze evidence. Wacha nicheze evidence.
Kwa mfano kama ulikuwa
Siwezi sema juu ni mingi sana. Wacha nicheze tu, ni mingi.
cheza kulingana na vile kumeenda, tutakesha hapa.
So kitambo kitambo nitafute hii ni ya hii ni mingi sana. So wacha nicheze nione kama nitanini.
Let me
James, uko na evidence pande ya pili?
alete evidence zake nikisema 300K alete zote.
Yeah, si wewe nimekuuliza, si wewe nimekuuliza. So, James, I hope uko na evidence pia. Haya, anacheza. Okay, Madam Prosecutor, you have anything to say? Kidogo tu kitambo tu nini?
No, not at the moment. Not at the moment.
Okay. Pastor Ben, kitambo DCIO ajipange. Weka DCIO kwa kizimba. Nani, sorry, Pastor ni Ben, mweka kwa kizimba tafadhali.
Okay. Your Honor, may I do 2-minute moderation, please?
Please, please go ahead.
Thank you. Thank you. Guys, thank you so much for 600K taps. God bless you guys so much. Chezani na live goal yangu. I just need roses. Thank you so much. Also, comment section, you are doing good. Thank you. Your Honor, follow the host, by the way, guys. Follow the host, follow our guests if you can, especially our judge. God bless you guys. Thank you. Your Honor, you can take the mic again. Yeah.
Thank you very much. Hata wewe usifikirie uko na raha ukifikiria ati leo Kisumu kunyeshi, umo sana ndani. Hapalaliki hapa mami. Leo kama kuna mvua itisha mvua, hiyo ndio itakuokoa. Hapa palaliki. I'm telling you, aki yangaiba hapa koma komeka ba ikomeka mwala lichakilima. Kama tuyeye muno. Okay, anyway. Pastor Ben hapa juu. Okay, Pastor Ben, are you there?
Yes, I'm here. Na mengi
Sema hakuna kulala. Sema hakuna kulala leo.
na tutalala hapa muda tusaidie vizuri.
Hapa hapalaliki.
So mimi ile kitu ninaweza kusema hapa kwa koti ni at the end of this conversation, please judge and the people who are following, tafadhali mtusaidie kupata justice.
Hapalaliki. Okay, endelea.
Mimi tukiachwa na James, we might get justice but it can be delayed. Kwa hivyo mimi ninaomba koti ya hapa, vile mlianzia na sisi, msituachilie. We have enough evidence na we believe together we can do this. Kwa hivyo thank you so much and I appreciate everyone.
Thank you very much. Now, have you been compromised in any way? Is there any coercion? Have you been coerced in any way? Ukaapproachiwa na watu wakakwambia drop this case or anga nini nini nini, make peace na huyo ambaye ni ambaye ako accused in any way?
Personally mimi sijakuwa na hizo conversations juu mie siwanga si receive namba mgeni juu the police mwenye tulienda kufanya recordings naye huko DCI na huko Nairobi area, mimi niliacha namba zangu huko na nikawaambia I cannot do further follow up. Kwa hivyo in case of anything mtanipigia. Sijapata simu yote ya kuniambia kukuwa na any negotiation.
In terms of security uko sawa?
Sasa hapo ndio worry yangu iko, na ndio nilikuwa nimekuja hapa kujiexpress after what happened to James today. Nilikuwa worried sana, hiyo ndio tu ile concern mimi niko nayo.
Okay, sawa sawa. Okay, asante sana. Yeah. Na nadhani pia unasikia poa paiba ndu igwa kuta wenda kuzubio ketua. You are good, right?
Vile tuko hapa niko sawa, na pia vile ninaona James ako safe, niko sawa kabisa.
Okay. Thank you, very important.
Believe you will be.
Okay, thank you. Nipandishie Terry hapa, Steve hapa wa Kizimba juu, tukingoja DCI ajipange. Terry Steve hapa wa Kizimba juu. Hawa ni victim.
Your Honor, niko na swali.
Okay, wewe utauliza. Unataka kuuliza nani swali, Honorable Makarena?
Nilikuwa nataka kuuliza James, wakati nilimpigia simu nikamwambia waende waone OCS na nikaongea na OCS vizuri sana, na akaniambia DCI wako karibu kufika, na kukakaa DCI wakafika, wakaniambia hata hawajakula, nikawekea DCI 3000. Ilichange aje, hawakuenda kwa OCS, na mimi ndio nilikuwa nimeongea na yeye.
Na nilikuwa nimeongea na yeye, namba yake nilipewa na mkubwa ya Rift Valley, yule amesimamia Rift Valley.
County commander.
Rift Valley mzima, kaunti zote za Rift Valley.
Yes.
Ikasemekana huyo mtu kulingana na vile wanajua vile watampata. Kulichange aje, hawakuenda kwa OCS, wakaenda kutafuta mtu private awasaidie. Number 2, nataka kuuliza DCIO swali moja hivi. Wakati aliniambia James ameenda, na akaniambia yule wako na yeye anataka, kuna pesa anataka na nilimtumia. Hii kazi kama tutaitoa kwa polisi tutasaidia hawa watu kweli? Kwa sababu naona kuna mchezo iko hapa.
Okay, hiyo swali
Hata mimi si mtoto naelewa kuna game iko hapa na ni game imenikasiriza sana mimi.
yeah. Baite murume abaingura baite iko mama omundu no kierewa kanga
Yeah. Hata kuiwa ayo ambapo kuendelea wote into kile aikata kuiyo.
koguo ati manto ati kumama. Okay, thank you. Those questions will be answered shortly. Will be answered shortly. Your honor, no sorry, Honorable Macarena. Nipandishie Terry hapa juu kidogo. Hiyo swali unafa.
Can I answer that question, sir?
Yeah, you will answer. Okay, answer. Go ahead brother, first. Answer your question. No, nipatie Kiari kwanza. Okay, umeulizwa swali, nafikiri ulikuwa umeandika chini, jibu hiyo swali.
Thank you, Mheshimiwa Makarena. Ameuliza swali mzuri sana. The reason kwa nini tulitoa kesi ilitoka kwa OCS. Ilitoka kwa OCS sababu DCIO alitaka Peter K atrackiwe the same same day na apewe mahali penye yako the same same day na tena polisi ashikwe the same same day. Because DCIO alituambia kuna message ametumiwa na watu wa TikTok walikuwa wamemsulubisha, wanampea pressure, lazima mtu ashikwe. So DCIO akasema anataka huyo mtu ashikwe leo, na kama si leo tutatafuta plan B. So OCS akamwambia hii story nilijua siku 3 imepita, so unaweza tupee muda kidogo tupate hata data, tukue tuna process yenye inaenda vizuri. DCIO akasema hapana, tupewe yule IO officer. Akaitiwa askari OCS akaanza kugombanisha OCS. OCS akaniambia wacha niwapeleke kwa askari mwingine mdeal na yeye. So tukapewa askari mwingine na huyo IO wangu akaanza sasa kuingilia huyo Madam Lady, Madam Lemiso alimuingilia sana, akamwambia hakuna kazi umefanya, unashinda tu hapa, ni nini umefanya, hakuna. So madam akamwambia nimetumana leo data, tutapewa kesho asubuhi. After that tukaenda kwa gari. Kwenda kwa gari tukakuwa na plan, hata si plan B, tulikuwa na plan B na C, because plan B ni hiyo yenye tulienda kupatana na hawa majamaa Vineyard ya 300,000. I think alielewa hiyo story venye ilienda. Plan C ikakuja na Cindy akatuambia ako na deputy OCS ambaye anaweza tusaidia kuharakisha hii story. Na juu tulikuwa tumeona OCS jana, sasa kesho tukipelekwa, yani akitupeleka police station tushuke kwa gari ndio OCS asituone. So unaona sasa kulikuwa na hiyo mvutano ya OCS asituone, deputy OCS ndio ako na sisi. So hapo ndio mheshimiwa, I think umeshika hapo, ndio sababu story ilitoka kwa OCS ikaenda kwa deputy OCS. Tena ilikuwa na ingine tena ya watu wa Vineyard ambao walikuwa wanataka 300,000. Naye mimi next day hii ya 300,000, na nitarudia tu, acha tu nirudie hii ya 300,000 sikukubali, and that's why kesho yake tukienda police station niliwacha DCIO kwa gari nikaenda kwa garage ya Gashoka, because mimi kitu ilifanya nitoke niende hapo, hakuna mboka iko hapo, because hakuna mboka iko hapo, because ni mboka gani iko hapo? Mimi ndio nilikuja kwa limelight nikasema vile nimefanya.
Na mimi wacha nikuulize kitu. James Kiari, wacha nikuulize kitu.
So ni yes.
Gashoka ndo alipeana ile van ya red. Si ndio?
Si Gachoka
Pia alipeana, nilitumia pesa ndio hiyo gari ipatikane.
mwenye alipeana gari,
Eh.
picha hiyo gari, hiyo picha ya gari ilitumiwa DCIO na kina Wachira, na ndio unaona kuna wakati yes.
Okay, no nasema hiyo gari ni ilikuwa kwa hiyo garage ya nani? Ya Gachoka.
Wakashoka.
Okay.
Hiyo gari ni ya Gachoka, lakini sasa
Na hapo ndo mlifanyiwa, ngoja, hapo ndo mlifanyiwa ile kitendo.
hii deal si kwa garage,
Ndo kwa gari.
iko kwa hiyo gari ilikuwa kwa garage. Hiyo kitu ilifanyika kwa hapo White House penye nilikuwa nasema.
Okay. Parking. Okay. Sasa wewe Gachoka kama ulijua kabisa ndo anapeana gari mfanyiwe hiyo kitu, ulikuwa unaenda kwa Gachoka kufanya nini? Hebu eleza hapo.
Okay.
What is the relationship between you and Gachoka eh?
Gachoka between who?
Between you and Gachoka, ulikuwa unaenda garage kufanya nini?
Between oh, juzi nilikuwa naenda ndio kama Gachoka ako hapo ashikwe na gari iko hapo ivurutwe. Hiyo ndio ilikuwa inafanya niende because mimi sikutaka kufuata hii deal ya DCIO ya kutumia mlango wa nyuma alafu itishe pesa watu kwa TikTok.
Okay.
Nilikuwa nataka to follow the right way yenye mheshimiwa anasema ilitoka aje kwa askari ikaenda kwa, na that's why nili-involve askari mwenye kuna kesi yangu, tukaenda mpaka kwa yard. Kama Gachoka angekuwa na hiyo gari ingevurutwa. Thank you.
Okay, thank you. Aya. Nafikiri umejibiwa.
Asante sana James. Yaona niko na kitu nataka kuongezea hapa.
Ongeza kabisa.
Tunaomba koti ieleweke na ielewe mambo mingi ile inaendelea, ingine iko na ukora,
Okay.
kwa sababu picha ya hizo gari, hata James ameongea ukweli, anajua nililipa 10,000 ndio gari itoke mahali ilitoka na Sami aende anipigie picha na wengine sitataja hapa.
No, wataji wote.
Wakati hizo picha zilipatikana,
Hapa hakuna kulala mheshimiwa. Hata we leo naona yani.
nasema wale ni askari nilitumia waende wanionyeshe hizo gari, na nikaambia Sami hiyo, nikaambia James hiyo gari imepatikana na tunafaa huyo mwenye gari ashikwe, bora umeiconfirm ndio hiyo.
Okay.
Shida ile tuko naye kwa hii koti yetu ni moja, kuna mtu analalia na anatudanganya hapa. James
Wewe unaona ni nani?
siku ile ndizi hayo alifika, nilimtumia 3000, alikupea pesa ngapi?
James?
Alinipea 1000.
Jana nilimpea 4000, alikutumia ngapi?
Alinipatia 1000. Hakunitumia kitu.
Wanasema nini?
Oh, hiyo mchezo iko hapa, hakuna siku,
Angalia kidogo kidogo kidogo. Tafadhali kidogo.
Jana hakunitumia pesa.
Order, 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 order.
kwa sababu
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, hakuna kupandisha watu.
yaona kuna kitu nataka kuuliza hapa.
Tulia kabisa. Mtu akishuka shuka akiendaga bwana. Juu tunakuwa disrupted.
Yaona kuna swali nauliza,
Endelea.
kama kesi iko na OCS, OCS ndio mwenye station. Hata kama kesi imeshinda OCS huwa anapea DCIO
Yeah, anaenda kwa DCIO, yes.
ana investigate, lakini inarudi yule mwenye station ni OCS, mkubwa yake ni OCPD.
Yellow Speed, yes.
Nimeongea na OCPD tukasema kesi iende kwa OCS. OCS amengojea James na akangojea DCIO Jacqueline. Kwa nini kesi ilitoka kwa OCS, mkubwa wa
Jana ulituma pesa ngapi?
Yes, Your Honor, I think our honorable should slow down a bit kwa sababu kuna maneno ameyasema yafaa zichunguzwe.
station?
Mimi mwenyewe niliongea na Honorable Makarena, afadhali tafadhali asiache hao victims wetu wawili walale njaa. Na unasikia Honorable Makarena amekuwa akituma pesa. Judge, hiyo kitu hufai kubrush. Alafu Cindy Jeff, unataka kuongea kitu alafu ushuke, kwa sababu kuna victim alikuwa kwa hiyo box anaitwa Terry Steve.
Okay. Ndio nataka
Yeah. Ukisema kitu haraka alafu drop tafadhali.
yeah, but because wako wawili, si ndio? Wakaweza tumia simu moja.
Yeah.
Yeah.
Simu yake hata haina moto, ni mimi na
Okay, tumia hii. Basi wacha hii, mwachie hii.
Sawa.
Okay, wacha hii tu, hii account hapa, teremsha hiyo ya DCIO.
Aya, DCIO wacha nikuangushe.
Okay. Alafu tunataka kujua hapo kwa jana Makarena ulituma Honorable Mike Makarena ulituma 4000. Umeuliza Kiarie swali moja, lakini kuna mtu alikuwa anaingia akawa na kelele, hakujibu na watu hawakusikia vizuri. Ulituma 4000 jana za nini? Honorable Makarena?
Nilituma 4000 kwa sababu DCIO aliniambia jana hawajakula, wameshinda kuzunguka na askari.
Na pahali wamefika, direction ile wamepewa, wako almost kufikia pahali sisi tunataka. Nikawaambia msisumbue TikTok ama msumbue Lady Jacqueline, ako Kisumu vile alinielezea, wacha mimi niwatumie.
Okay.
Juzi hivyo hivyo niliwatumia pesa 3000.
Hata sasa hivi.
Vile tu waliniomba 3000 ndio niliwawekea. Jao na waliniambia nitume 3000, nikamwambia juu wewe utalala huko, acha niwawekee 4000. So ndio nauliza swali yangu ile imenikasirisha na kitu imefanya niwachukie kabisa. OCS ako ready kucooperate, OCPD ako ready. Utaenda kwa deputy OCS aje hata kama sisi ni watoto?
By the way,
Utoke kwa mkubwa wa station uende kwa mdogo wake.
Koguo ri baite murume aya ni maturi.
Au wambo theri uturi nto kuendelea wambo theri.
Okay. Mboteri atie kumama umuthi no nginya ndiarie kesi iro ta ndi njuri ya njeke ta ndi mundu wa njuri ya njeke mekumenya mekutiga mamenya kana nie ni muruithie kiria kia kimira. Okay, twende nalo. So okay, ulipewa pesa ngapi wewe nani? James jana? James ameshuka ama yuko wapi hapa Lady J? Kwa Madam Prosecutor.
James ameanguka, wacha nimtafute. Ni kama simu yake imedrop.
Okay, mtafute hapa. In the meantime, utakuja kujibiwa swali.
Yeah, naweza ongea.
Ulikuwa unataka kuongea nini?
Okay. Me just want to kuongea side yangu mali niliwapata na the honest truth side yangu. 'Cause kuna vitu zimeanza kuongewa na shtuka.
Panda kwa kizimba.
Aya.
Panda hapo kizimbani juu. Umevaa miniskirt ama umevaa nguo refu? Watu wasikuchungulia juu kwa hapa juu ya kizimba juu. Thank you.
Haya. Nitaongea side yangu bila kutetea mtu na bila kuchaji mtu. Lady J, after tuliongea na Lady J na so mute side yako kama uko live. Hello.
Yes. Fukuza huyo aende kwa ngoja, fukuza DCI aende akalale huko kwa chumba cha chini huko basement ndio isikuwe na echo.
Mimi tuko downstairs actually cause anatumia nini?
Anatumia simu ya Cindy Jeff, kwa hivyo hawezi achana.
Anatumia simu yangu na anatumia data yangu juu wifi imehang.
Na umesema ako live.
Okay.
Ah, umesema ako live?
Nilikuwa nafikiri nimepata ni James amepanda na nini hiko.
Ako the same line. Okay.
So mi nitaongea side yote ya watu wawili venye walifika kwangu.
Thank you.
The following day hatukuonana that night cause the time walinipigia ilikuwa odd hours. Aki naongea nini kisiao. Naongea please. Usiniinterrupt ukiongea sijasema.
Hebu ngoja kidogo. DCIO kwani amezoea kwako kabisa aje? Mfukuze aende huko kwa kitchen.
Tuko sitting room. So hiyo time yenye walifika ilikuwa late.
Aende kitchen akakule. Kuna njaa. Okay, endelea.
Ilikuwa late, mimi sikutaka njia yenye walikuja kwangu haikuwa hata niliambia Lady J. So kutoka hapo hivyo nilikuja kuwa meet wao wenyewe waliniona the following day saa 5 inaelekea saa 6. Cause mimi nilijua wanalala the following day watoke. So nikaongoja watoke tusionana watoki, ilibidi nijitokeze juu nilishindwa kukaa kwa nyumba na niko na appointment. Na I try to call DCO kutoka upstairs, alikuwa mteja. Nikacall James akashika simu. Nikamwambia may I talk to nini DCO, akaniambia ni sawa. Kidogo nikasikia akimuita akampea simu. Nikamwambia actually nje yenye mlikuja kwangu iliniogopesha but niko upstairs. Akaniambia oh, what a surprise. Nikamwambia wacha nioge niteremke but I hope mmeletewa breakfast. Kuteremka nilimpata anataka kuingia bafu. Nikaita mpaka James. James, I want you to be honest. Nikamwambia kunaendaje, mi nataka kutoka na ninaenda town, kama hamjatoka mtaniambia mkitoka, but you guys feel at home. Before nitoke, James akasema hata tutatumia gari gani? Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuniambia gari ya huyu Jacqueline ako kwangu imeharibika. Haya, nikamwambia sisi naenda town za wardrobe. Akaniambia juu mimi nilikuwa nimejitayarisha natoka. Ndiye akaniambia Jackie akaniambia ngoja niingie bafu nitoke nikwambie venye kumeenda jana mpaka tukaingia kwako late.
ya Vineyard sikuambiwa, aliniambia eti wakinipigia wanakuja kwangu. I want to be honest, na James ufanye ukweli. Aliniambia ndiye alikuwa amefika Gilgil. Hakuna mtu mwenye aliniambia wamefanya hiyo meeting ya mpaka saa 8 usiku. So kutoka hapo hivyo nikauliza mlisaidika? Actually mpaka James akasema aoni wakisaidika. Me I'm saying the truth. Aoni wakisaidika. Nikamwambia ndio nani huyu Jacqueline akauliza kuna venye unaweza tusaidia? Nikamwambia jana nilishinda hapo hiyo station but naweza wapatia mtu mwenye mimi najua. That's the point yenye nilipigia huyo the mission person ni deputy, wakaongea nao, akaniambia, nikamwambia naweza waleta ni kuacha hapo. Tukafika town mpaka nifike mahali mheshimiwa alituma do, na hiyo part nitaongea ukweli, mtu asinichukie. Tukaenda tao na actually venye James alisema, niliambia deputy mimi siachi huyu gari cause aliniambia ni drop aniache salon arudi. Nikasema hata ni place naweza panda bike. Mi sijui Jacqueline huyu mwenye ako kwa nyumba. Niliambia askari exactly what zenye James alisema. Nilimwambia hata kama nimeacha gari, hiyo gari isitoke station kama mimi mwenyewe sijapigiwa simu. Kaambia asitoke na gari station, atujuani poa. Hiyo naye niliongea na ni ukweli, na niliongea na Kikisii na nikaongea tena na Kiswahili, wote wakasikia. I left. Hiyo masaa yenye mimi nakuja kwa gari it was almost 7. James hakuwa, so hapo hao wanaume wawili alisema walikuwa kwa gari, mimi nilipata mwanaume mmoja na deputy. Kutoka hapo tusungushwe, tukaenda mpaka kwa hao wanaume wenye wanatajwa, mimi siwajui majina, tukaenda tukamiti mmoja. Hapo ndio huyu mwanaume alikuja, cause mimi nilikuwa nimekataa. Siendi side za White House na siendi side za 58 chini, sijui inaitwa sijui ni Karatina ama ni wapi, nilikataa kwenda. Huyu nini James hakuwa kwa story yote. After tumeenda njiani, mheshimiwa alipigiwa simu, it was on a loudspeaker, akaambiwa asiitumia mtu yoyote pesa unless DCO ameongea, anaweza ongea kana danganya. Tukafika mahali tulimiti hao watu na nini, nilikuwa namuuliza unanipeleka wapi na ni usiku, mimi sijui mahali naenda, but yeye ana insist tumeet hao wanaume. Mmoja alikuwa kwa gari mnono, ambaye alisema ni beshte yake na ni beshte ya James. Mimi nikakaa tu driver, tukaenda tukafika hapo, nikawaambia kutoka hapa mimi sisongi. Nilikataa kabisa, nikapaki gari. Nikawaambia kufika hii point mimi sisongi kutoka hapa. Wakapigia mwanaume mwingine simu, simjui jina, akakuja. DCO alishuka kwa gari akatuacha na huyu mwanaume mnono. Venye alishuka huyo mwanaume uko unaongoja akakuja. I'm the one who called. Wakaanza kumpigia simu ashiki. I'm the one who called nini Jacqueline huyu mwenye ako kwangu, nikamwambia mwanaume uko unaongoja amefika na mimi it's getting late. Huyu mwanaume akakuja akampea habari. Pesa yenye tuliambiwa ndio maana umeona nataja 3K. DCO alipo receive pesa waliniambia nilipa hao wanaume, nikawaambia mimi sijui hao watu na siwezi walipa. Mimi nilipromise mwenye atawafanyia kazi venye James amesema huyo ndio nitapea pesa, but mimi huwezi niamkia nilipe watu wenye sijui na sijui kazi yenye mlipeana. Akasema wacha apigie mheshimiwa. Pesa yenye iliongewa kwa gari yangu it was 3K. James he was not there. Huyu jamaa mwenye alikuja mweupe akatumiwa 3K. 2K. Huyu the fat guy akatumiwa 1K. That's why mumeona hapo comment section mimi nimeongea ni 3K instead ya 4K. Cause sisi tuliambiwa mheshimiwa ametuma 3K, wacha nikuwekee 2K yako ya mafuta umetumia. Na huyu mwingine akaambiwa ameshinda naye the whole day akatumiwa 1000. Kutoka hapo huyu the fat guy akasema mpeleke mpaka kiti na mbele mchanga. Mimi I was against. Nikaambiwa hana gari mpeleke. Tukampeleka hapo nikapiga U-turn tukakuja kwangu. So hapa mali nakuja and I think nimemaliza. Do yenye tuliambiwa ilipeanwa ni 3K. Ndio maana umeona nilikuwa na target 4K, sikujua. I said what kenye tuliambiwa ndani ya gari.
Is putting our lives at stake.
Very true.
Yes.
Yeah.
Cause now you see, if at all kitu ingefanyika, at least hata huyo suspect mmoja ashikwe, at least hao wengine, at least hata the other suspect atakuwa na hiyo uoga ya like kuharm the other person, unaona?
But sasa ikikuwa ni mambo ya kwenda kukalia chini, okay, wataenda wakae chini, waongee, wazungumze, walipane kama wanalipana.
Yes.
Sisi wengine wenye tulijitokeza na tukajiinvolve in that incident, because in fact sisi tulikuja tulijiinvolve in that incident to put weight that that is true, that is what that has been happening. Hiyo ni kitu ambayo iko, so that msikuwe na doubt. So watu wengine wakienda kando waanze kuongelea venye watalipwa, it's putting our lives at risk. Sasa hata wanatuma tuanze kuogopa zaidi. We are not safe at all, we are not safe at all, at all.
Okay. We are going to fix that. This court is here to fix everything. That's why we have people. Tuko na kina Kanyari, tuko na kina Mheshimiwa Mike Makarena. You can always trust me. I'm the only able judge katika this.
Yeah.
And I do justice. We have our madam prosecutor who also pia yuko ndani katika hii kitu kabisa. Tuko na senior counsels, tuko na juries wetu hapa, security iko kila kitu. Kwa hivyo uko sawa kabisa.
Yeah, myself niko sawa.
Apart from that uko sawa.
Apart from that, niko sawa.
Unaweza sneeze kwa nguvu ile acha.
Niko sawa.
Okay, ukichemua hakuna shida yoyote mahali popote.
Yes.
Ukichemua, ukifanya acha kwa nguvu hakuna kitu yoyote.
Okay, I'm sorry to say this, but this one I'm telling Lady Jacqueline. I think nilikuwa nimeandikia Lady Jacqueline message, nikamwambia be very careful with some of your people here in this platform because they are after your fall. Kwa sasa ukisikiza hizo story venye zinaenda, a lot of things wanafanya behind the scene, hawaambii Lady Jacqueline, wao wanafanya vitu kivyao huku, alafu sasa unapata Lady Jacqueline anachambwa vitu zenye ajui.
Ajui.
Unaona people like akina Githego wameanza kuja na vitu like gamer for gamer, things that are not supposed here. We came in this platform to get helped, but sasa akipata watu ambao wako nao wanamuongelelea nyuma, wanafanya vitu zao nyuma, you see now it's also bringing shame to her, kwa sasa people are
Yeah.
Exactly.
there saying talking bad about LJ, vitu zenye ajui.
True.
And again, one thing I want LG to know, these people can be having a plan, wao wapatane nyuma ya tent, wasotiane, wao wamalize kesi yao, the culprit aende na yeye aeke kesi, aseme LJ alituma watu wakavandalize church yangu, I want to be paid nini. So you should also be careful with this,
Yeah, you should be smart. You should be smart. Yes.
whether the victim, whether the DCI, you should be very in them, should be very tough with them. Because pia wanaletea shida ingine. Tulivandalize kanisa, wao wataenda huko wamalize wasort issue zao, alafu baadaye muanze kusikia ni LJ alifanya, yeye alisema wakushike ni wewe capable of whatever happened. But sasa ndio nao wanafanya vipo nyuma venye hata ujui, so they should be very nini.
Na kulingana na vile akiongea gari, yani loophole ameanza kuhesabu kitu.
Yeah, kuna loopholes nyingi sana kwa sababu okay, number one, DCIO na James kuna some things hawataki kutuambia. They have been these things together zao pamoja, LJ not including anyone. So after sasa deal zao zimeanza kuanguka, ndio sasa wameanza kutoana pamoja. So what they know what they are asking each other. Kuna chenye wanaulizana, kuna mahali vitu hazijaenda vizuri, so hatuwezi side na pande moja. Cause pia wakati James aliona vitu haziendi vizuri, angekuwa anaambia LJ aina hapa leo pamefanyika na hapa leo palienda na jana kulienda.
Hata
But sasa hii mambo ya kunyamazia vitu zimekuja zikalipuka, ndio sasa unaanza kuongea. That is not right at all, at all.
Okay, sawa sawa. Thank you.
Your Honor, that is why I needed the platform.
Yes.
Because the platform inapewa update ile regular, unaona?
Yeah. Yeah.
Mimi I'm there for safe, unaona?
Yes.
So yeah, I think that's what DCIO needs to understand, that kama ange commit to updating the platform regularly. Ubaya aliingia kwa madeals na marafiki za huyu Peter. So Again, updating the platform would have been the best way to go. But anyway, Your Honor, take the mic.
Okay, thank you very much.
Yaona niko kwa safari,
Yeah, go ahead.
Approach the bench kindly.
yaona niko kwa safari,
Yes.
nataka kuingia kwa gari. Mimi ile mtafanya ni kunitumia huyo James akuja Nairobi, nitajua vile nitafanya. Asante.
Okay, sawa sawa.
Asante.
I think Madam Prosecutor will get to you.
There's a question. There's a question that Honorable Macarena was to answer.
Yes.
Yeah, there was a question. Yeah, I think Pastor Ben, I don't know if you remember it, about the pesa. Au wakikupatia tu pesa uchukue. I think the DCIO said something.
Oh, yeah, yes. That was a question for DCIO.
Yeah, nilikuwa nataka kuuliza Mwesh juu ako hapa na ndio nisiambiwe ni vitu nilijipangia, na hiyo ndio sababu mimi mlinipandisha hapa after the concern ya James na pia ku understand that our lives at risk. Tuli have conversation na James wakati tulipatana on Friday na akaniambia nisiambie mtu, and I'm not saying this to expose James. Ninasema hivi because of our intellectuality ya kuunderstand the deepest heavyweight yenye iko hapa kwa hii kesi yetu. Alisema Muhesh alimwambia akipatiwa do asikatae. So that was just my concern because hii kesi si ya James peke yake, vile tu Terry amesema, ni ya kila mtu mwenye amekuwa victimized, and we are doing this for everybody who is behind us. Pia sisi tukiweza kushinda hii kesi kama TikTok High Court, it will be a celebration one big time, haisahaulika. Kwa hivyo that is the concern yenye nilikuwa nimekuja nayo.
Yaona, let me answer that.
Yes. Answer that, James.
Let me answer that, Your Honor.
Yes.
Very well. Yes, I am the one who called. I'm the one who called Benson, and I'm the one who called Mheshimiwa.
Well, you have no idea how easy it is around with the price affordable, and they are all has the
Mimi ndo nilipigia Mheshimiwa Makana nikaambia Mheshimiwa hivi, Mheshimiwa nilipigia, mimi ndo nilipigia Mheshimiwa nikamwambia nitabaki aje? Mheshimiwa akaniuliza wewe unapanga aje? Mimi nikaambia Mheshimiwa hivi, if at all huyu mtu atapelekwa pale kotini na apelekwe 14 days, kama atakataa, unajua maybe atakataa, kama atakataa apelekwe 14 ama apelekwe venye kunaendanga. Nikauliza mheshimiwa, kuna kuanga na nafasi ya mtu mkae chini muelewane? Mheshimiwa akaniambia kuna kuanga naye, koti inapeananga nafasi ya mkae chini muelewane. So nikaambia mheshimiwa, mimi ile mahali penye itafika tukae chini tuelewane na huyu jamaa after amefikishwa kotini, mimi naona kama nitachukua the offer ya pesa. So kindly Benson, I did not tell you that Mheshimiwa told me. I'm the one who told Mheshimiwa that. Mheshimiwa akaniambia wafuate mkono wa sheria. So please, that was how it happened. Thank you.
Your Honor, I'm going to now give you.
Yeah.
I think Mheshimiwa should have answered that question because James has just directed Mheshimiwa on what to say, and that has messed up the truth.
Go ahead. No, you still answer.
I don't think.
So no problem. Mheshimiwa can never be nini. Apelekwe kando kando. Oni mvaite murume.
Hapana, unaona, yaona vile James anasema, aliniambia kuna mtu amconvince wakiwa wanafuatilia hiyo kesi yake. Nikamwambia ile njia mzuri, wacha kwanza huyu mtu awekwe pengu. Akifika pale kwa judge, koti inaweza wapea nafasi waongee. Kama tumezaa mshika mweka pengu, ikifika pale kotini, si hata waona unaongea, watapewa nafasi waongee.
Yes.
Hiyo ni kawaida. Ukizaa wekwa pengu, tukizaa mpata kweli wataongea. Lakini sasa ile hiyo ni swali aliniuliza na nilimjibu kama mtoto, na hata rafiki yake alinipigia nikamwambia tukiachana na hiyo mtu vile vile huyo ndugu yetu anasema huyu Benson, Huyu mtoto atakuwa kwa shida, hao watoto watakuwa kwa shida kubwa sana. Kama kuna kusikizana itakuwa Lady Jacqueline.
Okay.
Wacha tushike huyu mtu aende kotini, au akienda wamsamehe huko, hatuna kazi. Wajua akienda wa withdraw, nyinyi mtafanya nini?
Kila mtu aenda kulala kwake.
Nasema saa hii tumeshika mtu amefika kotini, hizo idea zao wako nazo, waende wa withdraw mbele ya judge. Hiyo kesi itaenda hivyo, sisi hatutakuwa na usemi.
Zao itakunywa maji. Yes, itakunywa maji.
So idea ile nawapea ni hii, wacha mtu ashikwe afike kotini. Akishafika kotini, ingine story ingine tutaongea.
Yes.
Na ndio naomba James, kwa sababu wewe uko na OB, tafuta siku wewe nipate hapa Nairobi, hiyo story hatutaongea tena, kwa sababu nimejua makosa iko wapi, nimezunguzwa hapa, hata mimi kama mtoto nimeshaelewa. Najua ona, hata juzi nilisikia nilitajwa, tumepatana na Lady Jacqueline prosecutor, hatujawahi onana, hakuna mtu nimewahi kutana na yeye, hata huyo James sijawahi onana na yeye, ni simu tu na kusaidia.
Kwani mnaogopana?
Kazi yangu ni kusaidia na si mara moja.
Yeah.
Yep.
Alafu wakasema ulinipatia, yeah, ongea.
Yeah, na mkinipea nafasi,
Okay.
unipea nafasi hii kesi, mniambie saidia wewe, mwache kunipea watu, huyu atafanya huyu huyu, ni siku moja, lakini sawa tu.
Okay, hiyo itarekebika, that's why we are here turekebishe hiyo
Asanteni.
Mwisho kwa Mhesh, judge.
kitu. Naam.
Judge, kama utapewa nafasi, niko na concern moja tu kwa Mhesh. Nilikuwa nataka kuwa request na pia the court at large.
Panda kwa kizimba, panda hapo kwa kizimba juu. Pandisha yeye kwa kibla hapo juu.
Yeah, asante. Hata si kitu ita take time. Nilikuwa na request.
Haraka haraka.
Can we deal with this issue collectively? Collectively namaanisha if there is going to be a conversation concerning this case, it is not about James alone, it is not about Ben alone, it is not about DCIO or Terry or Lady Jacqueline.
Hotel.
If this matter,
Actually, that's what I thought is going on.
yeah, I'm also getting to be highlighting my concerns. So if it is going to get into the limelight, sisi wote kama ni Mhesh anakutana na victims, tukue hapo, mimi na victim na lawyer mwenye tulipewa Ndegwa Njiru na Lady Jacqueline. Let there be no private conversation or private engagements so that we can know, because me vile najua we have had a candid conversation with James, a very candid conversation. I'm so frustrated. Mi sisemi amekuwa compromised. Kuna conversation wamekuwa nazo kuhusu pesa zenye mimi sikuwa ninajua. So and we have been planning a lot of things. Hata Terry ako hapa anaweza kuambia mimi nilimuinbox leo, nikamwambia on Sunday we are meeting, na nikamwambia tunaenda church. The first thing it is for deliverance. Nikawaambia wote, James nikamwambia Terry he is here, he can tell you. Na juu Terry ameamua ata change kutoka from that side akuje akuwe straight. Tukaongea na yeye na nikamwambia through prayers we can do this together, we are going to get it into the end.
No, Terry achange, ngoja kidogo, twende pole pole pastor.
So
Terry achange kutoka mrengo ile ingine.
Yeah.
yeah, he's here nakuambia we talked. He's very, by the way, he's a very nice guy. So vile mimi naomba, because this is about a collective community na society, sio Ben na sio hii koti peke yake. We are doing this to win for the society. Can we do this tukiwa pamoja tafadhali?
I think Your Honor, just give me,
Yaona kuna kitu utanipea nafasi juu na travel naenda mbali.
Pandisha Terry kwa kizimba mara moja.
Kuna kitu mimi siwezi danganya na siwezi fanya.
Yes. Kwa kizimba juu.
Mtu mwenye ana document ya kuonyeshana alifanyiwa dhuluma siwezi mfikiza kwa ofisi za serikali.
Ah, kweli.
Yule mtu ako na document zenye nilifuatilia ni James.
Yes. Na Pastor Ben
Hao wengine hata ukienda na wao ni siasa tu, itakuwa ni propaganda tunapiga ya siasa.
na Ben naye ako na document.
Hajanitumia, hakuna kitu mimi najua ya huyu. Ndio unaona nilitoa pesa tujue gari yenye ilimfanyia dhuluma inaonekana, OB yake inapatikana, nikatoa pesa medical ikapatikana. So kusaidia ya James ni vile iko na visungumuti hapa kwetu kwa koti yetu kidogo, mkirekebisha hiyo itatake even one day.
Your Honor.
Okay.
I know what I'm saying.
Okay, sawa sawa. Haya, Honorable Makarena, mute hapo alafu usafiri salama usitoke.
Your Honor, can I talk
Dexter across the bench.
Your Honor, oh, sorry, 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 sorry.
before your honorable ended?
Sorry.
No, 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 no.
Can I talk?
No, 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 no.
Sorry, so you're not
Guys, can you not interrupt? Guys, do not interrupt.
talking, you're not talking today.
Thank you.
Koti iko na wenyewe leo. Okay.
Yeah, so Your Honor, I need to help us somewhere here if possible.
Okay.
Now, these are all victims of the same crime, yeah, and they're walking around with stigma.
Yeah.
The first stigma is that they were defied, they were violated. They were violated. That's the first stigma. The second stigma is that they are now watu wa mrengo, unaelewa? That is another stigma yenye wanatembea nayo.
Yeah.
So I feel like what Pastor Ben amesema ya kwamba they are now meeting together being one unit, hata kama hana OB, unaona, but they're going together as a group.
Yeah. Yeah.
I think that is very important and we need to support that.
Yeah. Okay.
And I hope Honorable Makarena, because we have spoken with Wakili Ndegwa, and Wakili Ndegwa knows that Ben hana OB, unaelewa. Saizi ako tu na zile statement ameandika juzi, but evidence from the scene of the crime, hizo hakuchukua kwa sababu ya shame.
Now let me ask you something because you're a teacher and you like teaching us, right?
Yeah.
Educating us. But when it comes to some matters, I will ask you questions. Now that you've been in Kenya for almost 12 days, for 13 days now, I count every day, or 14, 13 or also, right? Have you met all these victims in one congregation, ukawapata wote watatu?
Right. So Steve, the day we were meeting the
No, the question is, have you?
No. Steve has not. Steve was to meet us the following day because alipata information late. Tukamwambia Steve, we ngoja, you'll meet us tomorrow. So for him, hatujakutana, but we talk with Steve every day. You see, I talk to this victim a lot.
Meeting and talking is two different things. I asked you, did you meet all of them, like Ben pamoja, Kiarie pamoja, and this Steve pamoja, and that
Yeah. No, Steve not yet. Steve not yet, Your Honor.
But have you met Ben?
Of course, Ben and James. And Your Honor, there's a point I wanted to make. Allow me to make it, please.
No, I wanted you to answer that. So you've not done that, right?
No, I've not met Steve. That's the only person I've not met.
Go ahead now, make your point.
Okay. All right. So my point is this. We spoke with Wakili Ndegwa, and there is a way in which Ben can still help the case, okay, of James. So Ben is also just as important in this case, if albeit not as important as James. James is still the most important one. But I wanted to request Mheshimiwa Mike ya kwamba Mheshimiwa, tafadhali saa zile unasaidia victims, ukiweza saidia our victims wetu wote tafadhali, we need you. Hiyo ndio request tulimake kwako, utusaidie victims kwa sababu saizi hawafanyi kazi. Yeah, na sio wewe pekee nime make request. Dexter is another one nilimrequest. Pastor Kanyari another one nilimrequest. So tafadhali mkisaidia victims kwa hali ya mihela, hata kama ni 2000 ama 3000, mkumbuke victims wetu wote.
Point here, Sorry, I will cut you short.
Asante.
This is where you go wrong.
Nimemaliza hapo.
Okay, thank you. Let me clarify now. This is where you go wrong.
Asante, asante Jona.
You put ngoja kidogo Makarena, Honorable Makarena. This is where we go wrong, and that's why we keep on being misquoted outside there. The point that Makarena was making is that kulingana na kesi, it's not mambo ya miela. So now Makarena, tunakuuliza kama koti, wakati unaposaidia hawa watu kupata justice through au ma OCSS, ma OCPD, ma PPO, pia hao ambao wana makaratasi because they had already filed, make sure that pia umewasaidia. It's not about miela ati unaposaidia miela.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
I don't want you to lose your nini, your words. I don't want it to be changed, to be turned away. Thank you. Chukua microphone moja kwa moja, na Honorable Mike Makarena. Honorable Makarena, you want to say something?
Yohana, Terry alikuja hapa, Terry alikuja hapa akatuambia aliripoti kesi Rongai.
Go outside or put your earphones in. Either or. Either or.
Pia rate ya kesi yake. So kwa sababu hatutaki kudanganya koti na Waafrika na Wakenya wote wale wanatusikiza, mimi kuongea ukweli, ile kesi naweza saidia, naongeanga ukweli juu namuogopa Mungu. Anaheshimu hii koti, anawaheshimu nyinyi nyote sana.
Ile uongo iko kwa hii koti, tuachane naye Lady Jacqueline, kwa sababu itakuaibisha na ituaibishe sisi na ni wazee. Wacha tusaidie yule mtu aliona umuhimu wa kuripoti kesi yake. Tukibebana na ingine itatuaibisha na itatusaidia. Mimi yule aliripoti na nika confirm kuna kesi na amedhulumiwa, I will do that. Mkinipea nafasi hiyo nitawasaidia within one day na akuja Nairobi.
Okay. No worries. Asante, asante mheshimiwa. Ni sawa. So James, lazima utaenda Nairobi ukutane na mheshimiwa tafadhali.
Okay, thank you.
Haya.
I think it's clear, and you should have read the room and what Mike Makarena really, really wants or what he feels about it, because he's also in the top position. So unaweza kuona kitu kama hiyo na wewe you're not making effort ya kwenda mahali ABCD and all that, then he forwarded all that, he forwards all those things, itakuwa ni aibu kwake, unaelewa? So the victims also should work on your own. Make sure that hiyo kitendo ulienda unakumbuka kabisa kwamba uliregister hapa na hapa na hapa, so that however we are not leaving you alone, tuko na nyinyi pamoja. I understand Honorable Makarena very much. So but nipandishie nani? Nipandishie Terry hapo juu. Kwa nini no, sorry, sorry, sorry. This was supposed to be DCIO. DCIO kwa Kizimba. DCIO kwa Kizimba. DCIO kwa Kizimba. Are you there?
Yes, ako juu. Your Honor, ako juu. Ako anakuja na simu ya Cindy.
Okay. Anaongea. Talk.
Yes, Your Honor, I'm here.
Okay, go ahead now. You had everything being said. Kuna pesa ambazo ulitumiwa. DCIO won't be on, I will be honest with you. Kusema ukweli, tumekuweka sana katika hii koti. There is a lot of loopholes umeweka kwa hii koti. Sitakudanganya, I'm not judging you, but having worked with investigations, kumbuka kwamba pia mimi am a very trained and very, very trained and tested journalist. And all journalists can also become DCIOs, investigators. This is not the way you go. You've put this court under a lot of attack unknowingly. I don't think that you know that sometimes vita vingi zinachapwa pale nje ni kwa sababu yako. I don't know whether ni ignorance ama ni vile tu hutaki kufanya kazi yako vizuri. So sijui kama utatueleza nini kuhusiana na pesa hizi ambazo zinatajwa hapa, mpaka mtu ambaye mmelala naye nyumba moja amekuruka, mtu ambaye mko naye kwa gari. Hebu Honorable Makarena, kuna kitu ameongea, hebu jibu hiyo ya 4000 and 3000. And I don't know why you are not transparent. You go chini ya maji, James amekurusha under the bus, wewe unamrusha pande hii, unatuletea Mwaura. Nobody has asked you for to Mwaura. After you address this, now tuletea Mwaura. Thank you. Ingia kwa Kizimba, chukua microphone. Maana sitaki kuona kama tunakuonea.
Okay, thank
Otherwise kama ni ule Rafu wa kitambo Zidadi, alikuwa anaitwa Mwafa.
I understand.
Nilikuwa nishakufuta kazi kitambo, sitakudanganya, but I've changed. Mimi nimeokoka and I just want to act fair with fairness.
Bye. Okay.
Chukua microphone moja kwa moja.
Thank you so much, Your Honor. Can I swear before I say anything, please?
Yes, wacha ukuwe administered nini na my senior counsel Kiki the Queen Boss, hebu mpatie oath huyu nani aseme kila kitu.
Hapana. Your Honor, nimeomba ni swear ile maneno yenye nitasema kutoka kwa kinywa changu mwenyewe.
Ndio nataka uchukue upe kiapo sasa.
Okay, munipe alafu nitaswear kivyangu pia.
Kiki the Queen Boss, is a time to shine. Apisha huyu mara moja, ile kitu atasema ni ukweli. Kiki the Queen Boss.
Your Honor, thank you. Thank you so much. But I'm going to say no because I've seen a lot of happening through the side, and I'm not going to play part, not unless if she wants to swear on her own. Thank you.
Okay, thank you very much, Senior Counsel Kiki the Queen Boss. The reason I'm calling you that, kuna tupesa twako ni tunategemea hapa. Tuko na watoto wanalishwa hii, we want your contribution so much. Personally, mimi nakuitisha, I want 5000 from you. Watoto wa pale Ndhiwa walishwe. Thank you very much, important. So, a queen, do you want to swear in? Do you want to take oath?
I will second Kiki.
Anyway.
I have to declare.
Okay, let me do it. Kwani kesho. Okay, say this before me.
Or after me, sorry. Mimi kama Jacqueline DCIO na majina yako yote ya Kipchumba Murkomen na Kemboi yoyote, sema hivyo.
Mimi kama Jacqueline Chepkoech
Na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba
maneno nitakayokuwa nasema kwa koti hii siku ya leo
maneno nitakayosema kwa koti siku ya leo
ni ya ukweli,
ni ya ukweli,
kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Kongoi, twende nalo sasa.
Thank you. So I swear before my God that I serve and my son that I love so much, that everything I will say here, kama nadanganya, Mungu anipunish na punish mtoto wangu. Mimi sijapanga mahali popote kuiba pesa ya mtu yeyote ama siku kompromisiwa kulipwa na mtu yeyote ili niweze kusaliti victims. Nilijitolea kwa hii kazi na roho yangu bila kuitisha malipo yote. Mimi sijaiitisha mtu pesa. Hata Lady J alikuwa ananitumia pesa yeye mwenyewe akitaka. Pesa nilitumiwa jana ni 4000 na Honorable Makarena, na nilimpigia simu after nimemtuma Maina aende akutane na Gachoka, aende akutane na kuna mtu ako na heko, I think it's a judge. Nisaidie kumute kidogo. Thank you. So what happened yesterday morning, Maina called me akaniambia after tumeelewana tukiwa na kina James, and I have recordings which nitaplay. After tumeelewana that watamtoa Peter kwenye yuko only if tutamset free Mr. Gachoka, which is the friend to Peter K. Sisi tukiwa hivyo tulipromise na tukaapa, because Maina alisema, "Promise me that amutamsaliti Gachoka," na mi nikampromise, tukampromise sisi wote mpaka James, tukamwambia ukitupea Peter hatutakuweka kwa any shit, cause ni gari yako tu ilitumika, hatuna ubaya na wewe. That's what was the agreement. Na Maina akasema Gachoka ako sijui alisema ako wapi, hakukuwa karibu, aliniambia yuko karibu, so anafaa aende wa meet face to face ili waongee hiyo maneno, amconvince amtoe nani Peter ili ajitoe kwa hiyo story because hata yeye anajificha. So akaitisha fare asubuhi 2000, nikamwambia sina, I don't have hiyo 2000 na hatuwezi itisha Queen pesa saa hii. Unaona pesa zote wenye inatolewa kufacilitate hii issue ni Queen huwa anachangisha online. So nikamwambia saa hizi siwezi mpigia simu juu amelala, kindly tumia pesa yako yenye uko na nilikuwa live, I swear before God, I was on my live. Mimi nikaambia watu wangu, guys, I'm sending someone anaenda kurun errand somewhere na sina fare. Kama ulikuwa kwa live yangu hiyo asubuhi, unaweza kuwa my witness. Nikaambia watu kuna mtu namtuma somewhere na anaenda kutuletea information yenye ni positive. So nikaambia watu, please munitumie do, nataka 2000 peke yake. I was with on a phone call, on a conference call with Gachoka. I was on a conference call with Gachoka na Maina nikiitisha hiyo fare. Niliitisha watu fare 2000 shillings ndio ule mtu Maina aende ampate Gachoka, ndio Gachoka atupatie Peter. Nikakosa hiyo 2000, nikaambia Maina, fanya hivi Maina, hauna pesa yako, Wachira hauna pesa zako, hawana. Nikaambia okay, I have 1000 with me, let me send to you, alafu tuone kama nani Wachira atakuongezea kakitu. Akasema sawa, tuka drop call. So after nime drop call, nani akanipigia Maina akaniambia, Jackie, usistress, nimeona una strain, wacha tu nitafute hiyo 2K utanipatia baadaye. That's what happened. Nani akaenda kumeet na Gachoka na transport yake. So jioni alikuwa atuletee ripoti kama Gachoka amekubali kumwachilia Peter ili yeye afanye kazi zake akiwa free.
So akatuambia to meet tena tao jana jioni, sasa ndio atupe ripoti na tuone kama tutaenda arrest sasa, kama atakuwa around. So wakati tulimeet, after tumemaliza, niliongea na Kashoka kwa simu mimi mwenyewe, Kashoka huyo huyo rafiki wa Peter, tukaelewana na nilirecord pia, nitacheza tena. Nilirecord conversation yangu na Kashoka. Maina alimpigia simu akamwambia, "Maina, niko na DCIO hapa, utaongea na yeye?" Nikamwongelesha, nikamwambia, mimi tutakutoa kwa hii ngori ukitupatia nani? Ukitupatia Peter. Akasema ni sawa, acha tupange tena, tupangane kesho na nani? Na Maina. So that's what happened and tukamalizana. So leo ilikuwa hiyo shughuli, tulikuwa tuna updateiwa. Hata akaniandikia message akaniambia yesterday alikuwa na manga. Nikaona hiyo inashikana na ile ni Ben alikuwa ametutumia ile nini tracking Ben alikuwa anatutumia. Nikaamini Maina because it was true, alikuwa anaenda kutoa huyu mtu ndio nani atoke kwa story. Aya, turudi hapa nyuma mali tulikuwa na meeting sisi wote. Nani ako after pesa, na siwezi danganya na Mungu aniue kama nadanganya.
But I don't think you should make that.
James is a
No, I don't think you should make that decision. Ongea ya kwako, wacha kuongea ya James. Okay?
Naongea ya James tu, tulikuwa wote.
No, ongea ya kwako kwa sababu huwezi sema James ako after pesa na hii ni ukweli wa Mungu when you are not 100% sure, Jackie. Just talk on your side.
Nasema ukweli, Queen, nasema ukweli, I'm saying the truth.
Ongea tu vitu ulifanya. Please just talk about the things you did and said. This is a court of law.
That's what I'm saying.
We don't make up stories here.
That's hey, wa.
Wacha time yake ikifika, hata yeye atakuwa questioned. Judge atamuuliza, "Are you after money?" Alafu yeye mwenyewe atajijibia. Okay? So please, just don't do that.
Mimi najua kwa thamani Queen, that's why nasema story yangu. Yeye alisema yake na akasema nilipewa 70,000 which is not true. So yeye aliongea mambo ya pesa pale tukiwa kwa hiyo meeting, akasema msirecord, mimi nataka tu pesa, mi sitaki hata huyu mtu awekwe ndani, nataka pesa. Hivyo ndio alisema, and I have the recording. Again, tukiwa kwa gari, nani alitusaliti? Na kama nilikuwa after pesa, sikiza hii recording vizuri, kama nilikuwa nimeelewana na watu anything about pesa, nipe tu, I think ni 2 seconds. Sikiza hii, sikiza hii.
Yeye James amekaa hapa.
Tukiwa kwa gari sasa, after Peter ameenda, after James ametoka, sikiza hii.
Ndio nimepigiwa simu sasa. Mimi nikamwambia uongo, hakuna mtu ameenda hapo. Huyu ndiye amekubali ati
Alitusaliti wakati tulikuwa karibu tukushika nani Peter, akaona Gashoka ataongea, akatuma nini kwa police station, kwa garage yake ili Gashoka asiongee.
shikanisha hii maneno
Sikiza hii, sikiza hii.
sasa, kwanza information ikuje jioni, usiende kwa garage. James amejificha, wakachukua na askari wengine hapa watano, wakaenda mpaka kwa garage. Sasa Gashoka amepigiwa na kijana wake wa job. Askari walikuwa hapa saa hii na jamaa ako na mask.
Hii ni jana sasa,
Mask ya black. Sasa hiyo James amekaa hapa na mimi nimekaa hapa. Sasa ndio nimepigiwa simu sasa.
Na ametuacha hapa.
Mimi nikamwambia uongo, hakuna mtu ameenda hapo.
hapo tuko na askari kwa gari.
Huyu ndiye amekubali ati ni wao walikuwa.
Naona mimi na deputy, ngoja, mimi na deputy
Let me ask you, mbona mliamua James aende? Mbona mliamua aende?
Hapana, ni yeye amejificha
Tumemtuma kwa hiyo, tunampigia hiyo, tulikuwa na huyu askari sasa tunatafuta ile data, ile data
Ni kama saa hii nilimwambia, nikamwambia enda uliza nani amefikisha maneno yake. Sasa amefikisha ameleta hiyo tu. Sasa ametoka hapo ameenda.
Akaenda Huyu ni askari ya
amenyemelea. Venye nimeanza kuongea hiyo story akanichuna chuna.
Ama pia James hataki huyu mtu ashikwe. Mnaweza kaa tunafanya kazi na James.
Sasa
Na James, uliona jana ni kama anataka pesa.
Anataka pesa.
James anataka pesa, so anatuharibia hizi kitu.
hataki.
Have you told Lady J?
Bado ndio nataka sasa, itabidi nimwambie juu venye James ana by the way,
Hapana, usimwambie kwanza, usikimbie kwanza kumwambia.
And don't involve James sahihi kama huyu mtu anatafutwa.
ngoja,
Cause unaweza pata James ile side ingine anapewa
ndio maana nataka kumtumia fare aende home.
Wana communicate.
Okay, ile information tumerudi kujua James is a friend of ours. Prophet ni rafiki yangu, Gashoka ni rafiki yangu. Nashika. Lakini sasa hata huyu Gashoka tumerudi, mimi kuna mtu alimpigia simu rafiki yangu akaniambia, "Wachira, unajua ni aje? Gashoka anakuwa gaki." Mimi nikastuka juu ni mtu najua baba yake walikuwa anasoma na mama yangu. Yaani ni watu tunajuana sana juu tuko mtaa moja huko. Sasa maisha ya mtu ya huko ndani huwezi shindania nayo, unaona? Juu hata huwezi jua kila
DCI mute kidogo, DCI mute kidogo, DCI mute kidogo. So I court, this respected High Court, you can clearly hear that DCIO and Cindy Jeff are the ones leading the other person coaching in a different way, in a somehow ya kwamba wako against James. I thought they would be supporting James, but now they are saying James ni anafanya ABCD. I'm not going to waste my precious time to listen for crap. I adjourn this case until tomorrow. The court is closed for now. Bye. Lady Jacqueline, the court is closed for now. I adjourn the case.
Okay, Your Honor, I will play the national anthem
Then we close the court one.
and then we all go. Thank you.
Yes. We adjourn it. And put the house in order. Put the house in order, Lady Jacqueline. Hii ni kujaibisha bwana. James anajieleza vizuri, lakini mwingine anakuja kutuchezea upuzi, hata hakuna kitu tunacheza hapa. Nafikiri I will be seated here nikisikiza upumbavu mimi. The fuck. Cheza nini? National anthem, angusha hii live bwana.
Yeah.
Patia watu wa analyze nini? Chance wa analyze kidogo, kesho tuendelee na kesi. When kuna evidence ya maana.
Okay. Okay. Okay, so guys, I'm going to play the national anthem so the judge can drop. Okay.
It can't be kept here. Tunaambiwa hata the ni mtu the huyo pastor atakuwa arrested 8 o'clock. Sasa ni almost midnight huko nini Kenya. Tunakaa hapo tunasikiza upuzi. Adjourn it. We have adjourned the court and have ruled.
Okay, thank you, Your Honor. I think I'm here now.
Adjourn it. Wacha analyze ukaanalyze bwana. Ngende nako. So, Lady Jacqueline,
Yeah, I'm here. I'm here. Your Honor, I'm here.
the prosecutor, ini ngei naku akiangai. Onaguo kiura kindo abikabau.
I don't speak Greek, Your Honor.
No, you don't speak Greek?
No, I don't speak Greek. I speak Latin.
Nasema ni wa
Try Latin.
nasema Wagiriki nimesema hata we ni mwizi lakini hujafika hapo. Hawa wamekushinda wizi bwana. Ah, kwa nini bwana?
Hey. Your Honor, hey, spare me. Oh. All right, so guys, so let's just release our judge from court. East African flags.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.